Okay, hii ni episode ya 10. Naamini sisi sote tunatamani kujua ni nini kinafuata baada ya video ile ya Jiok kusema yeye ndiye aliyeua rafiki zake katika episode ya 9. Sasa katika episode hii ningependa utege sikio lako vizuri pamoja na macho yako yakae katika skrini yako, kwa sababu ukigoza shingo yako kidogo tu unakuacha. Na hakikisha umeangalia kuanzia episode ya kwanza mpaka hii hapa ya 9 ili tuweze kuelewana vizuri. Episodi ya 10 tunaanza mwaka mmoja uliopita wakati Han Jiuk na marafiki zake wawili walipokuwa China. Alitembelewa na Lee Chong-gil ambaye alikuwa akiwapa taarifa za siri na akamwambia Han Jiuk wanatakiwa kuondoka kwa sababu katikati kuna mtu alikuwa akivujisha taarifa zao na kuzipeleka kwa maadui. Kwa ufupi ni msaliti na hakuna mtu anayejua sehemu walipo zaidi yao. Na inasemekana Wang Musa anaenda kufanya tukio kubwa katika mji wa Sheang. Kwa hiyo unatakiwa kwenda pale na usiwaambie rafiki zako, na pia usiwaruhusu kuwasiliana na mtu yeyote kutoka nje. Na hawa ndo marafiki zake aliyokuja kufanya nao mission huko China. Huyu anaitwa Dongwook na huyu mwingine anaitwa Young Seok. Sasa Young Seok akawa analalamika ni kwa nini Jiuk hapendi kuongelea ndani na anaweka siri, hawashirikishi kwa taarifa anazokuwa anazipata. Muda sio mrefu Jiuk akaingia ndani na akawakata jicho kwanza, kisha akawaambia paki kila kilicho chao na wanaelekea ndani ya mji wa Sheang. Safari ikawaleta mpaka katika jengo moja kubwa sana. Wakaanza kufuatilia kila mtu ambaye walikuwa wakimtilia shaka. Ikaingia gari moja kali sana, akashuka Gwangchol, kisha akafuata Baek Musa. Muda kidogo akaingia Lee Dong-chul. Baada ya kuingia ndani alipewa bahasha ambayo inaonekana ilikuwa ina picha. Baada ya hapo akawa amekasirika sana na kuondoka. Na Cha Jun-woo alikuwepo. Wakati wakiendelea kupiga picha wakamwona Baek Musa nje akiwa anavuta sigara. Ikaja gari kumchukua, lakini na yeye tayari alikuwa ameshamuona Jiuk pamoja na wenzake. Baada ya kutoka wakawa wanajadiliana, lakini Young Seok akasema ikiwa wataendelea kuzama ndani zaidi itakuwa ni hatari, hivyo itakuwa ni vizuri kama wataishia hapa. Dongwook akakataa na kusema hatuwezi kuishia hapa na ni lazima tujue ni mpango gani walionao, na lazima ndani ya kitengo chetu kuna mtu ambaye ni msaliti. Masaa kadhaa baadaye Young Seok akawa anatoka akiwa ameshika simu. Jiuk akauliza ni nani ulikuwa ukiongea naye, na wakati alisema hakuna mtu hata mmoja kati yao anayeruhusiwa kuwasiliana na mtu wa nje. Akamwambia lete simu ili akague. Akakuta mtu aliyekuwa akiwasiliana naye ni Soyo, na Jiuk hakumani kwa sababu anafahamu walikuwa wapenzi, lakini akamwambia hutakiwi kuwa unawasiliana naye kila wakati kwa sababu kama taarifa zitavuja basi wewe ndio utakuwa mshukiwa namba moja. Young Seok akasema sawa, lakini mkuu, kuna kitu nataka kukuambia kuhusu Dongwook. Kuna jambo nahisi haliko sawa. Katika project tatu ambazo tumefanya na yeye anaonekana yuko tofauti na mwanzo. Nafikiri itakuwa ni kuhusu maisha yake binafsi na unatakiwa kuweka macho kwake. Haya, baada ya hapo wakakutana ndani ili wapange nini cha kufanya. Juke akasema tutatumia chaneli tatu kwenye mawasiliano. Kwa hiyo itabidi mwende kwenye chumba alichopo Lee Dong-chul na kila mtu akae kwenye nafasi yake, na nitakuwa nikiwamulisha ni kipi cha kufanya. Juke akabaki, lakini kila alipojaribu kufanya nao mawasiliano hakupata majibu yoyote tangu kuondoka kwao. Mwamba akagundua kuwa tayari kimeshanuka, akaamua kutoka spidi ili kuwahi katika hoteli hiyo. Alipofika akamwona mtu akiwa na damu katika mkono wake, na alipotazama chini akamwona Lee Dong-chul tayari akiwa ameshakatwa moto. Mwamba alipoingia akamkuta ni Dongwook ndio yuko eneo la tukio. Akamwambia Jiuk, sio mimi niliyefanya hivi. Jiuk akamwambia itabidi tutoke hapa ili isije kaleta noma. Polisi wakaingia ndani na kuanza kukagua, lakini hawakupata chochote. Mtaalamu Jiuk akafanikiwa kutoroka, lakini akiwa anatoka kidogo agongwe na gari, na mtu aliyekuwa ndani ya gari hilo ni Cha Jun-woo. Mwamba akaamua kusepa. Baada ya kufika sehemu aliyokuwa anakaa na masara zake, anakuta wamenyushiana chuma. Young Seok akasema hatutakiwi kuendelea kukaa hapa na hatuna muda wa kutosha, na sina chaguo zaidi ya hili, ni kwa sababu watakuwa hapa muda sio mrefu. Dongwook akaamua kumpiga chuma mwenzake. Jiuk akapagawa na kumuuliza umefanya nini? Dongwook akasema nitaelezea kila kitu, kama nisingempiga risasi yeye ndo angetupiga sisi. Sasa kwa nini usiniamini? Hata hivyo najua ni ngumu kuniamini, lakini kuna kitengo cha siri kwenye uongozi wetu na Young Seok ndiye aliyekuwa upande wao kwa kile walichokuwa wakikipanga. Muda huo simu ya Dongwook ikaanza kuita. Juki akamwambia tulia kama ulivyo na uniambie ni kwa nini umemuua Lee Dong-chul. Mwamba akasema si aliyefanya hivyo, na yeye alimkuta tayari ameshakufa, lakini mkuu, naomba nipokee simu. Juk bado amekaza, anasema kwa hiyo unataka nikuamini? Dongwook akanyosha bunduki na kupiga risasi, lakini Juk akamwahi na kumpiga risasi za kutosha. Anapogeuka nyuma anamuona Cha Jun-woo. Ina maana Dongwook kupiga risasi alikuwa akimsaidia Juk. Akicheki chini mchizi ndo anakata roho. Da! Juk akachukua simu ya Dongwook ili kuona ni nani aliyekuwa akimpigia. Ah, Inauma. Kumbe alikuwa akipigiwa simu na mke wake. Baada ya kuona apokei, akaamua kumtumia picha akiwa na katoto kake na kumwambia kuwa amejifungua salama. Na hii ilikuwa ni siku ya Jumamosi ya tarehe 7 ya mwezi wa 3 mwaka 2015. Jiuk alilia kwa uchungu sana. Tangu hapo maisha ya Jiuk yakawa magumu sana na akawa mtumiaji mkubwa wa madawa ya kulevya kupindukia, na akawa anakumbuka tukio la yeye kipindi akiwa mdogo aliwahi kupitia hali kama hiyo kwa kumpiga risasi baba yake. Na hapa akaweka ahadi ya kumtafuta msaliti aliye ndani ya kitengo chao, na akaona njia pekee ya kuishi kwa amani ni kufuta kumbukumbu zake. Cheki geto analolala. Akaendelea kwa kusema kuwa kitu anachokitaka ni kisasi, na huyo sungura aliye ndani lazima ni muue na sitakiwi kumpoteza. Muue, muue, muue. Ha. Tunachana kumbukumbu, tunarudi maisha ya sasa. Mpaka hapa Mwamba tayari anahisi hasira, akawapiga kwanza hao wapambe risasi za miguu, kisha chuma akairudisha kwa Mr. Lee. Yoji akaingilia kati ili kumzuia. Mwamba akamwambia binti, pisha pisha kudadadiki zako. Huku Chief Ha akaleta ripoti na kusema Jiuk amekamatwa. Hapo kuna watu wakapumua kwanza, make wanamjua barabara yake, lakini inaonekana Dr. Kang na Chief Ha hawakuridhika. Mr. Lee akawa anampa maagizo mpambe wake na kumwambia aite timu maalum ya mambo ya ndani pamoja na kitengo cha nidhamu ili kujadili. Pia na Yoji aachiliwe huru kwa sababu kama wataendelea kukaa nao wote itakuja kuleta shida baadaye. Wakati Yoji akitolewa sero akakutana na Dr. Kang na akamwambia huyo mpambe hata akiondoka. Baada ya pale Yoji akapewa nafasi ya kuonana na Jiuk, akamwambia najua unavyojisikia lakini nakuamini. Mwamba akauliza unaniamini kivipi angali na wewe umeona ile video nilisema mwenyewe kuwa niliwaua wenzangu na niko hapa kumtafuta mtu aliyesababisha usaliti kati yetu. Binti akasema ulifuta kumbukumbu zako ni kwa sababu ulishindwa kuvumilia maumivu ya wenzako ambao waliuawa, hivyo unayo haki ya kulipiza kisasi. Lakini licha ya yote mimi bado nakuamini. Mwamba akatokwa na chozi kwa sababu hakutegemea kama kuna mtu ambaye bado anamwamini. Ripoti kutoka timu maalum ya mambo ya ndani ikaletwa kwa Dr. Kang na maamuzi yao yako kwa Yoji, na walipoenda katika ofisi yake hawakupata chochote, na hata walipoenda kwenye ofisi ya Planet hawakupata chochote pia. Dakika chache akaingia secretary na kumwambia Dr. Kang anaitwa na Mr. Lee katika chumba cha nidhamu ili wajadili kuhusu Han Jiuk. Baada ya kuingia, Dr. Kang alikiwasha kweli kweli. Akauliza, hivi mnafanya nini? Kwani hamkuona kwenye video kuwa Han Jiuk ndiye aliyekuwa mwathirika na mnajua kila kitu, kwani lazima mjue ni nani aliye nyuma ya yote haya? Mr. Lee akauliza, hivi unajiona una uhuru wa kuongea unavyojisikia kuhusu hili? Na Chief Ha akasema hamna ushahidi unaonyesha kuwa Jiuk ndiye aliyemuua Dongwook. Dr. Kang akasema mwachie Han Jiuk, na Mr. Lee akakataa akasema sawa, lakini lazima ulipie kitu. Do Jin Suk aliharibu ofisi ya kigeni. Sasa tunataka uonyeshe nia yako ya kubadilisha kila kitu kutoka chini kwenda juu, na hiyo ni amri kutoka kwa Mr. Seo Jin Mo. Dr. Kang akasema sawa, lakini lazima Jiuk aachiliwe haraka sana. Hatimaye Jiuk akaachiliwa na Dr. Kang akaja kumtembelea. Dr. Kang akamwambia Jiuk, nilimshawishi Su Yeo na nikamwomba alete taarifa kutoka katika timu yako kupitia Yoon Seok na nikamkabidhi Mr. Lee, lakini usiku ule kwa sababu zisizojulikana, wakati Yoon Seok akiwa kwenye parking za magari, mawasiliano yetu yalikatika ghafla, lakini sikujua kama Sang Muha alimpa amri na Su Yeo alikuwa akijua sababu iliyokuwepo nyuma ya yote. Kwa sababu hiyo Sang Muha akamuua. Jiuk akauliza kama hicho ndio Su Yeo alichokuwa akijaribu kumwambia wakati anaelekea kufa, na kama ni hivyo ni kwa nini hakujaribu kuzuia. Dr. Kang akasema nijaribu kumzuia, lakini ilikuwa tayari nimeshachelewa na hata hakuniamini pia. Lakini Jiuk, naomba unisamehe, nimekuwa nikikulaumu kwa kila kitu na ninajutia kwa kile kilichotokea kwa Su Yeo na nitalipia kwa niliyoyafanya, lakini kuna kitu natakiwa nikifanye kabla ya hilo na sio kingine, ni kumuondoa Mr. Lee. Kwa hiyo naomba msaada wako. Ampa bahasha Jiuk na kumwambia hii ni ripoti ya uchunguzi wa kesi ya wazazi wako, fungua uangalie, kuna kitu natakiwa kukijua. Jiuk akaanza kuangalia, lakini akashindwa kufika mwisho kutokana na hizo picha zinavyoonyesha wazazi wake walivyokufa kikatili sana. Dr. Kang akasema hukumuua baba yako ni kwa sababu lilikutwa tunda la risasi kwenye ukuta. Mr. Lee akapewa ripoti na mpambe wake kuwa Dr. Kang alienda kwa Jiuk siku iliyopita. Akauliza Dr. Jang Yotae yuko wapi? Akaambiwa yuko kwenye maandalizi, atahamishwa wiki ijayo. Akamwambia mpambe amuite na anataka kumuona. Yoji akiwa na huyu dogo akamwambia Jiuk kuna kitu aliomba nimfanyie kabla ya kukamatwa. Aliomba nimtafutie taarifa kuhusu kudukua magari. Kwa ufupi, magari ya siku hizi yana kitu kinaitwa EDR, na hicho ni kifaa kinachorekodi taarifa kutokana na mwendeshaji anavyocontrol gari yake kabla ya ajali kutokea. Mtaalamu usiku wa manane akaja kwa Do Jin Suk ili apate majibu kuhusu Dongwook.
Akampa Mwamba tablet na kumwambia sijui alianzia wapi, lakini Young Seok alikuwa akifanya kazi na Sang Muho. Na ule usiku wa ajali Dong Wook aliripoti kuwa alimuona Young Seok akienda kwenye chumba cha Lee Dong Chul, na mimi nikamwambia afanye kumfuatilia, na alipofika alimkuta Lee Dong Chul tayari ameshakatwa moto. Jiuki akasema lakini alimuua Young Seok. Do Jin-suk akasema ni mimi ndiye niliyemwamuru kufanya hivyo. Tofauti na hapo wewe na Dong Wook ndo mngekufa. Asubuhi na mapema timu upelelezi wakakutana ili kujadili ni jinsi gani wataweza kumuondoa Mr. Lee, na Dr. Jang Yotae akawa ametimba na akamwambia Mr. Lee ana goli moja analolitegemea ambalo ni kugawanya wananchi kwa mielekeo yao ya kiitikadi na kuweka alama za kuwatambulisha ili wazitambue kabla ya uchaguzi au kuchezea maoni ya umma. Director Jang aliporudi kwenye gari lake ili aondoke, anakumbuka alikutana na Mr. Lee. Akamwambia nimefanya kazi na wewe kwa muda wa miaka 10 kuliko ndoa yangu, lakini nilikuwa nafikiria kukupa majukumu mengine. Swali ni je, utakubali? Tunatoka kwenye kumbukumbu, akampigia simu Mr. Lee na kumwambia nimeongea nao kama ulivyoniambia. Do Jin-suk akaja makaburini na inaonekana aliwahi kuwa na mtoto lakini akawa amepoteza maisha. Shin Sang-yun akiwa zake kwenye gari amepoa anapokea ugeni. Juki akaingia kwenye gari na kumwambia haitochukua muda, lakini wakati mwingine wewe unanisamee. Akamleta mpaka kwa Director Kang na kumwambia unahusishwa na mauaji ya mtu wa kanisani, na kesi hii ni tofauti kabisa na kuvujisha taarifa za watu binafsi. Kwa hiyo ni wakati wako kukata mahusiano yako wewe na Mr. Lee, na tutakufanyia uangalizi mkubwa juu yako. Kwa hiyo sisi tunaomba utusaidie kupata ushahidi unaomhusu Mr. Lee. Dr. Jang Yotae akaja kwa mzee wa kazi na akawa anatukana sana kuhusu Shin Sang-yun. Imewezekanaje kumsaliti wakati amekuja Korea alikuwa akiishi kwenye nusu chumba na nikamfanya kufikia mpaka hapo alipo. Mr. Lee akaamua kuja mpaka kwenye ofisi ya Shin Sang-yun akiwa anapiga kelele za kutosha, lakini anashangaa kumkuta Dr. Kang na kundi kubwa la walinzi likaingia ili kumdaka. Mr. Lee akamwambia unafikiri unaweza kuniangusha mimi chini? Dr. Kang akamsikilizisha sauti ya wakati ule akiwa anatukana. Na Kang anakumbuka baada ya kumshawishi Shin Sang-yun alikubali kuwasaidia, na mtu aliyemchoma Mr. Lee sio mwingine ni Dr. Jang Yotae. Yoji hii akamwambia Mwamba kuwa Mr. Lee mpaka sasa hivi amegoma kuongea chochote. Juki akauliza ni nani aliye karibu yake. Binti akasema ni Chief Kim. Mwamba akasema weka macho kwake na lazima kuna watu wa Sangmuo watakuwa bado hapo ndani yetu. Baada ya pale Mwamba akaja kumtembelea Sero Mr. Lee na akamuuliza kama yeye ndiye aliyemuunganisha Young Seok kwa Sang Muho. Mr. Lee akasema fuatilia vizuri kuhusu kesi ya Lee Dong Chul na aliyehusika kumuua sio mimi. Lakini hiyo siku sikusikia chochote kumuhusu. Kwa hiyo nikaamua kumtuma Young Seok ambaye ndiye alikuwa kwenye eneo la parking za magari ili kuangalia kinachoendelea. Na baada ya kufika alikuta Lee Dong Chul ameshakufa na aliyefanya hivyo ni Baek Musa. Lakini wait, kesi hii mbona kama inachanganya? Mpaka sasa hivi tuna washukiwa watatu ambao ni Dong Wook, Young Seok na sasa hivi ameongezeka Baek Musa. Tuendelee. Sasa hizi habari zinazidi kumchanganya Han Jiok kwamba hii inawezekanaje. Mwamba akavuta chuma na kumwambia kitu pekee kilichobadilika ni amri. Akavuta risasi moja na kumwekea mezani. Kisha akamwambia utatakiwa kulipia kwa damu kwa yote uliyoyafanya. Kisha Mwamba akasepa. Wakati akitaka kuingia kwenye lifti akapishana na Chief Kim ambaye ndiye mpambe wa Mr. Lee. Akawa amemtilia mashaka lakini akaona haimuhusu. Na alipofika nje akapokea simu kutoka kwa Yoji, akamwambia mheshimiwa, ni kuhusu Chief Kim, niko namfuatilia kwa sasa, inaonekana naelekea airport. Juka akasema unaongelea kuhusu nini wakati nimepishana naye muda sio mrefu? Binti akasema nini wakati yuko pembeni yangu hapa? Mwamba akaona kishaumana. Na huku Sero tunamuona Mwamba akivua unyago man, na sio mwingine ni Baek Musa. Mr. Lee akaona hey, leo Sero kwangu kuna kivumbi leo. Na wakati huo Juke ndo amefika ndani na Baek Musa ameshateleza kitambo sana, na alichokikuta Mr. Lee ameshapigwa kudu tayari. Na hapa tunamaliza episodi ya 10. Lakini kabla sijakuaga, nataka nikwambie kuwa tunaelekea ukingoni mwa basha hii hapa safi. Tukutane episodi ya 11 ili tujue ni nini kitajiri. Bye.